Vyote unavyoona wewe kwako ni sawa, lakini kwa mtazamo wangu nazungumza kwa lugha hii, naamini wanaonisikiliza watakuwa ni rafiki kuielewa na wakaona njia bora ni ipi. Kwa ule mstari ukishindwa kuchora kwa dakika ya kwanza, ukachora mstari kwa dakika ya kwanza ile ile control, na ikakaa dakika moja, dakika mbili, kwa elimu yangu au kwa mtazamo wangu, mtu huyu hatakiwi kuambiwa ni positive. Inawezekana tukaenda kuangalia kiwango cha virusi, tukaenda kuangalia hivi. Kama nesi mmoja kaja kwangu ananiambia nina miaka 12 sijala kidonge chochote na endelea vizuri na sina changamoto yoyote. Sasa kwa ukosefu wa kipato na ukosefu wa taaluma tunaweza tukaridhikia hapa, na falsafa ya tafiti yangu kubwa inawalenga watu wa kipato cha chini. Nina mtu mmoja ambaye kapima mara tatu. Kila kipimo alichopima hakikupungua zaidi ya 200,000. Maana yake unazungumzia 600,000. Kama anapewa mshahara milioni 2 au milioni 3, kwenye kipimo kimoja kaisha mega 600,000. Hajakwenda kupima CD4, hajakwenda kupima ini, hajakwenda kupima figo na kadhalika. Sasa namsaidiaje huyu mtu ambaye mstari umekuja kuonekana wiki ndani ya dakika 5, dakika 6 hadi dakika 20 aliosema mwenye kipimo? Na kuna mtu mwingine haelewi kipimo kikitoka, kuna mtu mwingine anapima anaondoka na kipimo, hajui kuwa kuna hali fulani inafanya kipimo kiandike positive, na hajui kipimo kina dakika kadhaa. Nje ya dakika kadhaa aliotengeneza kipimo kasema usikubali kitachotokea ndani ya dakika zile ambazo yeye kazitengeneza au kazizungumza kwa mujibu wa kile alichokitengeneza. Kwa Mungu akiniwezesha kati ya kesho au kesho kutwa, mtu wa namna hii nitamuelekeza anywe kiungo gani ili ule mstari wake kwa dakika zile usiweze kuchora. Kwa maana hiyo ile pressure ya neno positive au bado ni positive itakuwa imemuondoka, kwa sababu unaweza ukajiathiri kisaikolojia kuwa bado ni mgonjwa, kumbe maskini ya Mungu wewe sio mgonjwa. Kwa hiyo nikaona bwana mkubwa huyu kaniuliza, nikasema nikipata nafasi leo nitalizungumza hilo kati ya kesho Alhamis na Ijumaa, nikikumbushwa au nikikumbuka nitaliandika ili niweze kuzungumza kwa ufasaha, mtu aweze kupima. Tunaweza tukaenda mbele zaidi kutizama vipimo vingine na kadhalika, lakini bahati mbaya tulio wengi vipato vyetu havijawa rafiki. Nimeona ni vyema nilizungumze hili katika nukta yangu ya kwanza katika siku ya leo. Lakini nukta ya pili ni chai. Chai watu 40, kuna watu wawili